Athalitha ashara, sehemu ya 13 ambayo dua zinakuwa zenye kujibiwa, idha waqa'at alayhi musibatun, ni pindi mtu anapokuwa amefikiwa na msiba. Fadaa bi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha, ya kwamba mtu atakapofikiwa na msiba kisha akawa mwenye kuomba kunako dua hii akisema inna lillahi, hakika sisi ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna ilaihi raji'un, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndipo tutakaporejea. Allahumma ajurni fi musibati, e Allah nilipe kutokana na msiba huu ambao ulionifika. Wa akhlif li khayran minha, na vile vile unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukimwambia kwamba e Allah nipe badala ya hiki ulichokichukua, unipe badala yacho kilichokuwa cha kheri zaidi kuliko hiki ulichokichukua. Faqad akhraja Muslimun fi sahihihi, tunao hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, an Ummi Salamata radhiyallahu anha annaha qalat, na hadithi hii ameipokea Ummu Salama Allah amridhie, anatueleza akisema ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, sahaba huwa anatueleza ya kwamba hakika nilimsikia Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake akisema ya kwamba ma min muslimin tusibuhu musibatun fayaqulu ma amarahu Allah, hakuna muislamu yeyote yule atakaye sibiwa na msiba kisha muislamu huo akawa mwenye kusema yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwamrisha pindi atakapopatwa na msiba, bimaana akawa mwenye kusema dua hii inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba yule atakayeomba dua hii wakati huo wa msiba, Mtume anatuhakikishia akisema illa akhlafahu Allahu lahu khayran minha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwenye kumpa badala ya kile alichokikosa kilichokuwa chenye kheri zaidi ya kile cha mwanzo. Kwa hiyo ndugu Muislam, pindi utakaposibiwa na msiba wowote ule, na msiba sio mpaka tu kufiwa na mtu, hapana. Kuna kuhasirika, kuna kuomba, kuna kupoteza, yote hiyo ni misiba. Allah anakuwa anataka kukujaribu. Kwa hiyo jambo la kufanya kwa wakati huo, harakia wewe mwenye kuomba dua hii ukisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Sehemu ya 14, adduau inda almarid, ni mtu kuomba dua wakati anapokuwa amemtembelea mgonjwa. Wakati huo dua zinakuwa zenye kukubaliwa. Faqad akhraja Muslimun, tunao hadithi ambayo amepokea Imamu Muslim an Ummi Salamata radhiyallahu anha annaha qalat, hadithi hii ni kutoka kwa Ummu Salama Allah amridhie. Sahaba huwa anatueleza ya kwamba qala sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake kuwa idha hadartumul marida faqulu khairan, pindi mtakapomtembeleeni mgonjwa basi kuweni wenye kusema yaliyokuwa ya kheri, bimaana mazungumzo yenu yawe ni yenye maneno mazuri na maneno yenye kheri. Kwa nini? Mtume anaendelea akisema katika hadithi hii, fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwa kuwa wakati huo pindi mnapokuwa mkiongea na kuzungumza mkiwa pamoja na mgonjwa, basi malaika wao wanakuwa wapo hapo na kuitikia amin kwa yale yote myasemayo. Kwa hiyo ni vizuri mtu wakati huo unakuwa unasema yaliyokuwa mazuri, na vile vile ni wakati pia ukiomba dua, kwa kuwa malaika wanakuwa wenye kuitikia wakati huo, dua zako hizo zinakuwa zenye kukubaliwa. Asadisa ashara, sehemu ya 16 ambayo dua zinakuwa zenye kukubaliwa, da'watul madhlum, ni dua ile ambayo anayoiomba yule aliyedhulumiwa. Wa fil hadith, na kama ilivyokuja katika hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako mtu aliyedhulumiwa, Mtume anasema wattaqi da'watal madhlum, naokopa dua ya yule aliyedhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa kuwa baina ya dua hii anayoiomba huyu aliyedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kiziwizi chochote, bimaana inakwenda moja kwa moja na Allah anakuwa mwenye kuipokea.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo ndugu Muislam, jiepushe na aina yote ile ya dhulma, hata ikiwa ndogo, ikawa tu ni dhulma, basi ogopa, kwa kuwa mtu huu atakapoinua mikono yake na kukuombea kwa Allah, basi Allah atakuwa mwenye kumpa yale akuombeayo. Kwa hiyo jitahadhari ndugu yangu Muislamu na dhulma ya aina yoyote ile. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake anaendelea kitueleza kunako dua aiombayo yule aliyedhulumiwa, akawa anasema ya kwamba da'watul madhlum mustajabatun, dua ya aliyedhulumiwa ni yenye kukubaliwa moja kwa moja. Wa in kana fajiran, na hata kama huyo anayeomba, bimaana huyo aliyedhulumiwa anapoomba, hata kama atakuwa ni muovu mfanya maasi, fafujuruhu ala nafsihi, basi uovu wake huo na maasi yake hayo yanakuwa yapo juu yake yeye binafsi, wala hayana alaka ya kumkosesha kujibiwa dua yake hiyo anayokuombea pindi unapokuwa umemdhulumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah anakuwa mwenye kuikubali. Vile vile hata ukiwa umemdhulumu kafiri, kafiri akawa mwenye kuinua mikono yake na kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhulma hiyo, basi dua yake hiyo inakuwa yenye kukubaliwa. Haijalishi ya kwamba ngweti yeye juu ni kafiri, dua zake hazijibiwi, hapana. Kwa hiyo ndugu Muislam, tujiepushe na kila aina yote ile ya dhulma. Rawahu Ahmad, hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad.